Amjambo tena watu wa Mungu, tunaendelesha kipindi hiki, neno ambalo tumelisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 14 mstari wa kwanza hadi 18 kwa ajili ya watu wanaojibadili, watu waongo, watu wanafiki. Tukasoma namna Yeroboamu alifanya njama na mkewe kwa kuweza kumdanganya mtumishi wa Mungu Ahiya, lakini Bwana akamfunulia Ahiya nabii ili kwamba uweze kugundua malengo mabaya ambayo Yeroboamu na mkewe walioyafanya kwa ajili ya kumdanganya Bwana asiyedhihakiwa na kudanganywa, akamfunulia nabii wake. Tukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 3 hadi 11, ikatuambia namna Anania na Safira walivyojipanga nao kumdanganya Roho wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Petro, akawagundua, akawaambia, kwa nini mumefanya jambo hili kumdanganya Roho wa Mungu? Hamkumdanganya mwanadamu, bali mumemdanganya Mungu, Roho wa Mungu. Alafu leo tutasoma katika kitabu cha Yeremia sura 6 mstari wa 13 mpaka 16. Tutaangalia namna neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linatufunza na kutuonyesha namna watu wanavyodanganya wengine kwamba amani, amani iko, amani iko, amani iko, lakini amani yenyewe hamna. Huu wote ni udanganyifu. Tuangalie neno katika kitabu cha Yeremia sura 6 mstari wake wa 13 mpaka mstari wa 16. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Yeremia 6:13-16 inasema hivi: kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Sauti zote
14. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu, kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. 15. Je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao. Wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Bwana asema hivi: simameni, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. 17. Amen. Nikumalizia 16. Amen. Basi tunaangalia neno hili namna linatufundisha na kutuonyesha kwa uwazi. Neno limetufundisha, neno limetuonyesha ya kwamba wako watu ambao wanatangazia wengine kwamba msiwe na hofu, msiwe na shaka, muwe huru, muwe free. Kusiwa watu wa kuwatikisha, wa kuwababaisha. Huu ni wakati wa kuenjoy. Huu ni wakati wa amani na usalama. Huu ni wakati wa Bwana, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa amani. Hakuna mwaka usio wa Bwana. Huu ni mwaka wa Bwana. Huu ni mwaka wa kubarikiwa.
Huu ni mwaka wa kutafuta maisha. Huu ni mwaka wa kuenjoy baraka za Bwana. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu. Leo watu wengi wanatabiri mambo kwa utamanifu, kwa tamaa ya pesa, kwa tamaa ya vyeo, kwa tamaa ya mili zao. Wanatabiri, wanabashiri, wanaimba nyimbo za kuambia watu kwamba huu ni mwaka wa Bwana. Yaani wanawatangazia watu kwamba ni amani, kwamba muwe poa kabisa, wala msiwe na stress, wala msiwe na shaka yoyote, wala huzuni yoyote. Baraka, huu ni mwaka wa baraka za Bwana, tunakwenda kuenjoy. Kama mwaka jana haukupata baraka, huu ni mwaka wa baraka. Kama haukukuwa na mtoto, huu ni mwaka wa kupata watoto. Na mavesi wanamwaga pale, wanamimina. Aliyetasa na kuwa mama wa watoto 7. Waliokosa ndoa wanakwenda kuzipata. Unajua sasa watazipata kwa njia gani? Maana shetani naye anatoa vilivyo feki. Lakini mwisho wa siku kajuta, utakuja kujuta na kulia. Bwana anasema kwamba kwa maana tangu mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu. Utamanifu umejawa katika watu wengi kwa ulimwengu wa sasa. Wakubwa na wadogo wamejawa na hali ya tamaa isiyo kawaida, isiyoelezeka. Na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Manabii wamejaa kwa ulimwengu wa leo, wanajaa ng'ambo na ng'ambo, nakutana, kila mtu ni nabii, kila mtu ni kuhani. Makanisa yamekuwa kama vile business, yamekuwa kama vile tumaduka, yamekuwa kama vile masoko. Ati neno la Mungu linasema ya kwamba tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu, ajipatie tu kipato, ajipatie tu heshima, wamuite papa profete, papa bishopu, papa pasteur, papa sijui evangeliste, papa chantre au mama mchungaji. Yaani mtu akiambiwa tu hivyo anasikia na roho yake na takata. Hachunguzi maisha yake, lakini anachunguza cheo chake. Hapiganii mbingu, lakini anapigania cheo chake. Ndivyo watu wamekuwa wamestawi kwa kupigania vyeo na kutetea vyeo. Afadhali jina la Bwana litukanwe, lakini cheo chake wasikiguse kisitukane. Afadhali wadharau jina la Bwana na neno la Bwana, lakini cheo chake na umaarufu wake na cheo chake kisitukanwe. Ndivyo watu wamekuwa kwa ulimwengu wa sasa. Hakika ulimwengu una hema karibia utaanguka. Ulimwengu unapumulia kwa kapumzi ka mwisho. Kanisa linapumua, linahemea kwa pumzi ya mwisho. Bwana asipofanya jambo itakuwa ni hatari. Neno linatuambia ya kwamba tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Nabii, manabii, makuhani, mabishopu, sijui na wanani wa eveke na wanani wa mavyeo ambayo mimi sijui, na madokta. Nimesikia katika makanisa, katika madhehebu kumepatikana na madokta na arkebishope kama ni yani majina ya ajabu ajabu. Ati wote hawa wanajitahidi kudanganya na kuangusha walio wengi, sio kuwaokoa waje kwa Mwokozi. Anajiita arkebishopi lakini anakusudia kudanganya watu, maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba eti wote tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu ili ajikokee mioyo mingi kwake, imuamini kuliko kumwamini Kristo, wamuamini yeye mchungaji na nabii. Yaani kuna watu wanaanza kuona nabii Anaanza kujifanya kama ndiye Mungu wa watu. Kuko makuhani walishaga jitekea mioyo ya wengi, waamini wao wanamuona kama Mungu. Lakini anaweza kucheka, huyu anajiita Mungu, anajiita Yesu, lakini matendo yake yeye anajichukua kama ni Mungu wa wale anaowasimamia. Aibu sana mchungaji kama unafanya hivyo. Aibu kwako wewe nabii au mchungaji kama una roho ya hivyo. Hako ni karoho ka shetani. Hayo ni matendo ya kishetani. Usipobadilika utaangamia. Moto wa jehanamu utakula, utakuramba kabisa hakika. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu, kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Wanawaambia, wanawabashiria mambo maregevu maregevu ya kuwaambia msiwe na shida, Mungu ni mwenye huruma, Mungu haangalii nje, Mungu haangalii nje, anaangalia ndani. Mungu anaangalia roho tu. Msiwe na babaishwa na hao ambao wanasema ukweli kwa ulimwengu ndio wanageuzwa waongo, waongo wamegeuzwa ndio wasema ukweli. Eti kwamba Mungu ni mwenye rehema, Mungu anajawa na rehema, hasira zake ni ndogo zinashuka chini, lakini rehema zake ndizo zinainuka. Unawadanganya, lakini wewe na wao mtaelekea sehemu yenu moja katika moto wa milele. Mchungaji, kumbe sema hata kama watakimbia kanisa unalolisimamia, unaloliongoza, ubaki na washirika waumini wanne watano, bora utawaingiza kwenye lango la mbingu kuliko kuwa na 5,000 ya watu ambao uko na wa encourage na wafariji kwa maneno ya upuuzi, ya uongo, ya ulaghai, alafu mwisho wa siku wakaingia jehanamu. Afadhali ukaongoza watu 5 ambao utawaambia ukweli na wanakusikia. Afadhali wakukimbie. Wengi wanaogopa kusema ukweli, kanisa langu lisije likakosa watu, kanisa langu lisije likakosa wakastoma. Kanisa lake lisikose wateja. Ndiyo makanisa ya leo yamekuwa madhehebu mengi. Anasema uongo ili kwamba ajilindie zile roho za wale wateja wake. Sio wateja wa kumleta kwa Kristo, wa kuletea Kristo, ni wateja wake wa kummanufaisha kwa manufaa yake ya kimwili. Bwana tusaidie sana. Hakika Bwana tuhurumie. Unapoona yanayofanyika ulimwenguni, unasikia moyo unasononeka, unasikia moyo unahuzunika, unasikia moyo unauma, unasema Mungu, tutafika hii generation yetu inakwenda wapi? Ikiwa kama manabii wanabashiri uongo, ikiwa kama mapasta na wakuhani wanasema mambo ya upuuzi ili kwamba waumini wasiondoke kanisani, ili kwamba waumini Mungu wangu tusaidie. Unasikia moyo wako unauma. Alafu neno limetuambia ya kwamba wanaiponya jeraha ya watu wangu juu juu tu, wanawaambia ni amani, wala msiwe na shida, usijisumbue, fanya chochote utakacho. Maana wengine wanasema vunja mfupa bado meno ya ngali. Hey, takapokuwa mzee utatubu, takapokuwa kwenye kitanda cha magonjwa utatubu. Kuna wale wanatubisha na Mungu anakuacha na tubu, lakini jehanamu unaingia direct. Unajua hivyo, wana wa Israeli walipoona matendo makubwa ya Mungu aliyowafanyia kwenye bahari ya Shamu, wakafungua midomo, wakaanza kumdhihaki Musa mtu wa Mungu. Ati Musa alipoangalia namna wamejichafua, namna akasema jamani, walio kwa upande wa hawa wanaume watatu waende huko tuwaone kama ni wao wako kwa upande wa hawa, na wenyewe wako kwa upande wa Mungu, njoni kwa upande wangu mimi Musa. Alafu walipoona namna wamejigabua wakaenda huko wamoja, wengine wakaja kwa Musa. Musa alisemaje? Someni neno la Mungu linatuambia. Ati Musa akasikia moyo wake na sonone, jamani, mwanadamu kiumbe cha ajabu. Musa akasema, Bwana, nakuomba hawa ambao wamejitenga huko, wamejitenga kwamba wanaenda huko, hawa ambao wanapinga kwamba wanakupinga wewe Mungu ambaye uko unaniongoza kwa hii safari, na kuomba Mungu ardhi ifunguke na watu hao wapite, wanaingia straight away direct mpaka jehanamu. Na Mungu alipasua udongo, ardhi kawameza na wakaingia direct. Muogope Mungu, mwana wa Mungu hakika. Acha kudanganywa na hao walaghai, acha kudanganywa na hao maeskro, Acha kudanganywa na hao wajumbe wa shetani ambao wamejivika ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu. Yawezekana Mungu alikutia kama vile Mungu alivyomtia huyu mfalme Yeroboamu, lakini akaenda kujichanganya, akaenda kwa miungu. Yawezekana Mungu alikuweka hapo kwa nafasi pasta au mwimbaji, lakini umeshajichanganya, umeenda kuchokonoa miungu na jichanganya na miungu na mambo ya kigeni, na unakutana Mungu amekuacha. Usifanye sambla, usijifariji, shuka chini, tubu, tengeneza vizuri, anza upya. Usiendelee katika potopoto, katika mapotovu. Usiendelee eti watu wasije wakaniona kwamba nimerudi nyuma, kwa nini sasa? Acha vyote, lakini ujitengenezee mawasiliano, mahusiano yako na Mungu yawe vizuri, ndipo uendeleshe kazi za Mungu. Lakini hata kama wengine wanajifariji, kwani wewe ulishajulikana tena uende itakuwa ni kujifezehesha. Acha umfezeheshe shetani na mambo yake ya upotovu, ili kwamba wewe unusurishe maisha yako, uyaokoe maisha yako na jehanamu, kuliko utumike na huku huko katika hali ya ufisadi. Umeshakosana na Mungu, ulishamkosea Mungu. Ni afadhali basi ukamaliza hata mwaka moja wala miaka miwili bila kuhudumia, lakini hapa uko natengeneza wewe na Mungu wako. Amen. Hiyo itakufaidisha sana, aidha kiroho na kimwili. Amen, amen, amen. Neno limetuambia ya kwamba wameiponya jeraha ya watu wangu juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Ninyi ambao mmejengea kwa manabii kwamba nabii hajatabiri hauwezi muomba Mungu na wewe. Nabii hajatabiri, hajakuambia, unasikia roho yako inatetereka. Kila kitu nataka nabii aseme, kila kitu nataka uende. Mungu amesema, neno lake nasema pazia la hekalu limepasuka, na wewe uko na uwezo wa kujiingilia mahali patakatifu ukajiombea. Sijakwambia kwamba usiende kwa nabii, lakini nabii wenyewe wamechafuka. Angalia nabii ambayo namuendea, je, yuko sahihi au kashaingiza miungu ya kigeni, ili asiende kuambukiza miungu yake. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Musa akaambiwa, Mungu akamwambia kwamba umwekee mikono, ili hii mikono yako takapomwekea ambayo imo ndani yako, ile roho ya Mungu iliyo ndani yako itaenda kwake, kwa huyu mtumishi. Na wewe sasa unayezoea kuwekea mikono, wanakuwekea manabii 1000, kama ni manabii 50 na wajua wote wanakuwekea mikono, na kuambia watakuambukiza na kupatia poison ya kiroho, watakuambukiza vijitabia vyao vya miungu walivyo viinamia tayari. Mungu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu. Ati wanatangaza amani, lakini amani yenyewe hamna. Amani ya kufonde fonde, amani ya kutengeneza tengeneza, amani ya kimagendo magendo. Yaani amani ambayo ni patikizi pandikizi, sio amani ya kutoka kinywani mwa Mungu. Wanawatangazia amani, lakini mnajikuta vita vimeingia. Wanapowatangazia mema, mnajikuta mmekumbwa na mabaya. Jua kwamba hapo nabii wako amekudanganya, ili uchukue fursa wewe mwenyewe kujiingilia mahali patakatifu, muombe Mungu. Usielekeze macho yako kwa manabii, maana manabii wengi wamechafuka, wamechanganyikiwa, wamekuwa na miungu, wameopoa tayari moto wa kigeni. Sasa unapowawekea macho yako na kukaza imani kwao, utajikuta umemwaminia shetani, naye shetani hata kuacha salama, atakudanganya. Wanawatunza watu wangu majeraha juu juu tu, wanakuambia mambo ya lejaleja tu, hawagangi madonda ya moyoni, hawagangi, hawakuambii kwamba ndugu, hii ni dhambi, hata kama unaweza kuumia, lakini hii ni dhambi itakufikisha jehanamu, tubu na uiache. Lakini wanakuambia hapana, Mungu anaangalia nje, roho tu, haangalii nje. Anajisaulisha kwamba neno la Mungu linasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kusema Mungu anaangalia roho. Je, roho ilishatembea yeye yenyewe? Usimuone Mungu kwamba sio mtaalamu. Mungu aliyeweka roho ndani ya mwili, Mungu ni mtaalamu sana, anaheshimu roho, anaheshimu mwili pia wa mtu. Amen. Ndiyo maana alisema kwa neno lake, atakayeliharibu hekalu la Mungu naye Mungu atamharibu. Hekalu ni huu mwili wetu. Sasa wewe unayejiweka mambo ya ajabu ajabu kwa mwili wako, Bwana hata kusalimisha.
Usifarijiwa na hao manabii na waonaji wako waongo kwamba Mungu anaangalia ndani ya roho, haangalii nje, haangalii mwili. Anakudanganya huyo nabii wako. Bwana tuhurumie sana. Anataka kugange gange juu juu tu, lakini sio kwamba na kuganga kwa undani. Tafute yule atakuambia ukweli unauma, lakini bora uume, dawa inayouma ndiyo inayotibu. Ukweli mchungu, mchungu sana, lakini unatibu kuliko uongo mtamu ambao utakuingiza jehanamu. Neno la Mungu linasema, je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapo wajilia, wataangushwa chini, asema Bwana. Ati wana nyuso zisizokuwa na aibu, wanajua kutengeneza mambo ya uongo, wanajua kuyatengeneza vizuri yafanane kama ni ya ukweli, lakini ni ya uongo. Wanajua kuunda machukizo, maana hawana nyuso za aibu, wana nyuso zisizokuwa na aibu. Wanajua kuunda machukizo. Hao watu ambao wameshakumbwa na miungu ni wataalamu, ni wajasusi kuunda mambo ya uongo, ni wajasiri na ni watu ambao wamekuwa na uzoefu kuunda machukizo ili wakuonyesha kwamba sio machukizo ndiyo mema. Haya sasa ndiyo fashion. Ukifanya hivyo ndo utaonekana msilimu, au utaonekana kabisa umesilimuka au umeenda na wakati. Lakini mwisho wa siku naingia katika mahali pabaya. Biblia inawaita watu hao wana nyuso zisizo na haya, lakini mwisho wa siku malipo yao, Biblia inasema wataanguka miongoni hao waangukao. Wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Bwana atawajia hawa wanaotenda maovu haya kwa jina lake, eti Bwana atawaangusha. Ndivyo anavyosema. Amen. Jirekebishe mwana wa Mungu, usije ukaanguke pamoja nao. Maana walipoenda kuchukua hiyo mitishamba, wewe hukuwepo. Usiruhusu wakuingizie mitishamba au mambo mapotovu kwa maisha yako. Epuka, epuka watu wa namna hiyo. Hata kama unaweza kubaki na rafiki mmoja, hata kama unaweza kukosa hata huyo rafiki mmoja, hata kama ndugu wanaweza kukukimbia, hata kama marafiki wanaweza kuacha, lakini baki mwaminifu, baki na urafiki wako wewe na Mungu, ili uyanusuru maisha yako ya baadaye. Amen. 16 inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtaipatia raha, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Watu wagumu wa mioyo. Watu wa sasa wamekuwa wagumu wa mioyo, hawataki kuelekezwa kwa maneno matakatifu ya Mungu kama ilivyo kweli. Wanataka wabembelezwe kwa mambo ya uongo, waambiwe uongo ndo wanafurahi. Ukweli mchungu, lakini unatibu, unaganga wapendwa. Uongo mtamu, lakini unaangamiza. Chagua leo Ni njia gani utakayoiendea? Ni Mungu gani utakayemtumikia? Kama vile Yoshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na iwe kweli. Amina. Umemtumikia Mungu aliye wa haki na kweli, sio Mungu miungu. Usimchange Mungu na miungu, tafadhali ninakusihi. Chagua leo, ni miungu utaitumikia ambayo wenzako wameshajiingiza ndani, au ni Mungu mtakatifu? Bwana Yesu atusaidie sana. Tumalizie katika kitabu cha Ezekieli sura 2. Ezekieli sura 2 mstari wa 4 mpaka 6 inasema hivi. Ezekieli 2:4-6 inasema, na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. 6. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wala wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. 6. Tusome 6, turudilie 6. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Amen. Ati wamekuwa watu wasiokuwa na aibu, nyuso zao hazina haya, hazina aibu. Wakitaka kukudanganya wanakudanganya bila huruma, wakitaka kukufilisi wanakufilisi bila huruma. Hawana huruma hao, maana nyuso zao, Biblia inasema kwamba hazina aibu, nyuso zao ni kavu, ni kavu, hawana aibu. Lakini itajulikana kwamba yuko nabii ambaye anasema ukweli wa Mungu katikati yao. Lakini hata kama watakusikia wewe, paza parapanda, sema. Kama watasikia, kama hawatasikia, shauri yao. Lakini ndiyo maana tuko tunajitahidi kusema neno la Mungu ili tuone kuna nafsi ngapi zinaweza kuokoka zikamgeukia muumba wetu, naye Bwana atawakaribisha, atafurahia jambo hilo. Basi ikiwa kama utasikia neno hili na kufanya moyo wako kuwa mgumu, basi adhabu ya Bwana itakuangukia kabisa. Ujue hilo kwamba ghadhabu ya Bwana itakuangukia. Na ikiwa kama utasikia neno la Mungu na ukabadilika na ukarekebisha matendo yako maovu na kumurudilia muumba wako aliyekuumba, muumba wetu, basi Bwana naye atakupokea, atakukaribisha, atakuvika mavazi meupe mapya, kama vile mwana mpotevu alipojitambua karudi kwa babaye, akajuta, kaomba msamaha, baba alimsamehe. Na wewe unayenisikia, ukijuta, ukijutia dhambi zako na kumrudilia Bwana Yesu, Bwana Yesu yuko karibu kukufungulia mlango. Bwana Yesu yuko karibu kukupokea, atakukaribisha, atakuingiza zizini mwa wana wake, mwa kondoo zake. Maana nasema, tazama nasimama mlangoni nikibisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nami nitaingia, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Usipofungua mlango, Bwana hataingia kukaa na wewe, lakini ukimfungulia Bwana Yesu mlango, ataingia na atakusamehe. Utamwambia maovu yako, atakusamehe ukikiri kwa roho na kweli, naye atakukaribisha na kuweka zizini mwake. Basi neno hili libaki kwenu na kwangu. Bwana tusaidie, atupe moyo wa toba, ili kwamba tujue nyakati tulizomo ni nyakati ngumu na mbaya. Biblia inasema ya kwamba nyakati zetu hizi ni nyakati za mwisho. Tuwe makini, tuwe macho, ili kwamba tuweze kumlaki Bwana Yesu hewani. Jiandae mwana wa Mungu ukamlaki Yesu hewani atakapokuja na malaika wake kulitwaa kanisa, akukute ukiwa tayari ili tuende naye Tukakae maisha ya umilele pamoja naye. Bwana tusaidie, Bwana tubariki kwa neno hili, tuchukue uamuzi mzuri wa kuweza kutubu na kujipatanisha na Mungu, naye Mungu atatufurahia na kutukaribisha zizini mwake. Bwana asifiwe, Bwana heshimiwe kwa neno hili. Amen.